Watu wa Mungu, kusudi la Mungu pia tukitaka liwe dhahiri, kitu cha kukwepa watumishi wa Mungu, kitu kikubwa cha kukwepa, yani sex ikwepe kama kukwepa sijui kitu gani.
Kaka, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Yani kitaka
Yaani nataka maana ndio ilikuwa ndo swali ambalo nilikuwa nataka nifanye ya mwisho. Nisije nikaonekana kwamba yaani ilikuwa ndo swali hili hapa kaka, soma hili hapa kaka. Ili, sasa naomba tutakapokuwa tunaanza hivyo, Pastor tutatusaidia kulimaliza. Ndio ilikuwa ndo swali la kuchanganyana nilikuwa nimewaambia mwishoni.
Moja kitu ambacho takiwa kukikwepa kwenye ulimwengu kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako ni sex. Na tupo kwenye ulimwengu ambao yani kupata sex ni rahisi sana. Yani ukiamua saizi unaipata. Na wakati unavua suruali yako mkaka, na wakati mdada unaivua sketi yako ama gauni lako, ujue wewe pia unavua na destiny yako. Sex isikufanye kuwa mama kabla ya kuwa mke. Na wengi tunasemaga kwamba mimi na unajua una kitu cha kimungu na una mtu fulani, alafu unasema nisipolala naye kuna mwanamke mwingine atalala naye. Na mwanaume unasema nisipolala na huyu mwanamke kuna mwanaume mwingine atafanya nini? Atafanya nini? Atalala naye. Sasa usibeti destiny yako na sex. Yani usibeti kitu cha thamani na sex, kwa sababu itaua thamani yako yote. Itaua thamani yako yote. Kitu ambacho nafikiri nimejifunza na nimekiona. Nilikuwa naongea na Pastor Sam leo, nikasema issue kama sio mbili basi tatu. Issue ya kwanza ni issue ya Daudi. Daudi atakiwa kuwa vitani, hakuwa vitani, yuko nyumbani, alafu katika pita pita yake akamuona mke wa Uria, akalala naye. Alivyolala naye akashika mimba. Aliposhika mimba ajue atafanyaje, akamwita Uria kutoka kwenye vita, akaambia sasa kalale na mke wake, nimekupa tu ndani, sasa kalale na mke wako. Jamaa kwa sababu alikuwa loyal sana kwa nchi yake, lakini pia kwa mfalme, hakwenda. Akafanya kila njia ikashindikana. Ikabidi amrudishe wapi? Vitani. Na akaandika barua kwamba huyu jamaa kwa wale watu ambao wanakaaga mbele, wale wa kwanza muwekeni. Imagine ni sex tu, lakini ilisababisha kifo cha mtu, damu ya mtu ilimwagika asiye na hatia. Na ukisoma, nilikuwa naongea na Sam nikamwambia jina la ni Bathsheba maana yake covenant, alafu David maana yake beloved, alafu Uriah light of God. So beloved akalala na covenant. Mambo yakawa noma. Huyu beloved akaona sasa kama kwa sababu hii ni noma, ngoja muue light of name, light of God. Light of God went off kwenye nyumba ya Daudi kwa sababu ya kitu kimoja ambacho kilisababisha matukio ya ajabu. Daudi ndio mbele anasema Mungu nataka nikujengee nyumba, alafu Mungu anasema mikono yako ina damu, sio damu ya vita, kwa sababu vita si Mungu mwenyewe alikuwa anamwambia akapigane, lakini damu ya mtu ambaye hana hatia ambayo ilimwagika kwa sababu ya sex tu. Yaani ilianzia kwenye sex na ikasababisha matokeo mengine mabaya kwa Daudi kwenye nyumba yake. Hakuwa na nguvu ya kuzuia kwa sababu ni kitu ambacho tayari yani kimeshatokea na hana namna, na Mungu alishakisema. Na mtu wa pili nafikiri ni Samson. Tunamjua, mtu ambaye alikuwa na nguvu sana na uwezo, kwa sababu ya kutokuwa makini akajikuta anapoteza nguvu, anapoteza kila kitu alichokuwa nacho. Imagine ana date na kahaba ambaye ni nani? Delila. Delila kalipwa hela. Hiyo hela ambayo amelipwa alale na Samsoni afu ajue nguvu ya Samsoni. Samsoni yeye yupo kwenye mahusiano. Shida Yohana. Kitu ambacho kilitokea pale, alilala naye, baadaye akamnywesha pombe, jamaa akalewa, kwa sababu ilikuwa ni kawaida analala naye, akamnywesha pombe, akajua siri ya nguvu zake. Vitu ambavyo vilipotea kwa sababu ya sex kwenye maisha ya Samson, kwanza ilikuwa ni macho. Macho na present nini? Vision. Covision ikaondoka. Ndio maana watu wote ambao wanalalaga na wasichana, vision huaga zinapoteaga. Sio tu watu wa kawaida, nenda taka watu wa ngazi za juu serikalini wapi, watu wanaolalaga na wanawake sana, kuna vision hata ya taifa ya nchi inapotea kwenye maisha yao. Wanashindwa kuiongoza nchi namna ambavyo inatakiwa iongozwe. Kitu cha pili ambacho alipoteza Samson, power. Na unajua vitu vingi vina respond kwenye power. Power, respect Power. Ko kapotea. Alafu akawa mtumwa, yani akawa ni mtumwa wa Wafilisti. Mwisho wa siku akafa nao Wafilisti ambao walikuwa anointed ili yeye ndo awaue, lakini akafa nao kwa sababu ya kutokuwa makini na watu na vitu na watu ambao unahusiana nao. Ndio maana siku zote ni muhimu sana kujua na kuelewa Mungu amekuweka wapi na watu ambao unatakiwa uhusiane nao kwenye mahusiano ya kawaida ambayo tumetoka kuyaongea pale nyuma. Watu wa duniani huwaga, hasa wanawake wa duniani huwa kuna namna wanavaa ni noma, si ndio? Sasa Samsoni akaona Delila, kwa sababu sio kama hakukuwa na wanawake wazuri kwenye taifa lake, walikuwepo, lakini kuna namna Wafilisti walikuwa wanavaa wale wanawake, na hiyo iko mpaka leo. Wanawake wa duniani namna wanavyovaa ni noma. Kwa hiyo unajikuta yani nikilala naye tena tena ni mbaya. Yani unaona unalala na mtu kwanza hata hajaokoka, hujui we. Sisemi kama ulale na mtu ambaye ameokoka, ila nataka tu uelewe hasara ama ubaya wa sex ama ngono, niseme kwa Kiswahili, ubaya wa hicho kitu na kinavyoweza kuharibu destiny yako, maisha yako. Na mara nyingi huwa haishi hapo, inaanza kupiga na vitu vingine. Yaani itapiga na vitu vingine. Alafu kitu kibaya zaidi, watumishi wa Mungu, pia sex ni gate. Unafungulia mlango ndani ya maisha yako. Yaani kuna vitu na viruhusu viingie kwenye nafsi yako, kwenye maisha yako, vitende kazi ambayo ungeweza tu kufunga hayo mageti, yani ungeweza tu kuwa sawa na ukafunga hayo mageti na mambo maisha yakaendelea. Lakini kwa sababu umeruhusu, kuna vitu vitaingia tu kwenye maisha yako na vitende kazi kwa namna ile ambayo vinataka. Ni kama mtu, samahani, hii kitu narudia, samahani mtumishi wa Mungu. Hii kitu narudia ni unajua wanasema macho ni mlango, masikio ni mlango. Sasa na kwa wale ambao wamekuwa addicted sana na vitu fulani, sana sana wanaoangalia mambo yetu, hivyo ndo vitu adui wa kusudi ameweka kwenye maisha yako. Hivyo afu ni unapoangalia, kumbuka kwamba wewe ndo umefuata kuangalia, yani wewe ndo umefungua simu yako, umeenda kuangalia, yenyewe haikukufuata wewe. So ni wewe umejipeleka. Sasa ukijipeleka, roho zikiingia ndani yako zikamata, zina uhalali wa kukaa kwa sababu wewe ndo ulienda. Na ili vitoke inabidi wewe ndo uwe willing yatoke. Na tumekuwa na hivi vitu na vinaharibu maisha yetu, vinaharibu huduma tulizo nazo, vinaharibu makusudi ya Mungu ambayo yapo kwenye maisha yetu. Na adui anafanya hii kitu kwa namna ambayo yani amedhamiria kwa nguvu. Kuna site moja inaitwa Devil nini sijui ile. Lakini ile time unataka kuangalia kwa sababu wewe umefocus kuangalia kitu fulani. Kwa hiyo hata ile devil inayotokea pale, devil nini? Yaani unapeleka mbele, yani unajua unaipeleka mbele ili yani unapeleka mbele na ikumbe hii kitu inakuwa imetengenezwa kutoka hell, yani imetengenezwa kutoka kuzimu. Haya mavitu yametengenezwa kutoka kuzimu. Na kwa sababu wewe hujui, umeona pale imeandikwa devil sijui ndio site inaitwa hivyo. Kwa hiyo unapeleka mbele, wewe unataka kuangalia kitu fulani tu, ila devil huyu utajua sasa baadaye ukishatoka huko ndo una make sense. Kumbe nilikuwa naangalia vitu kutoka kuzimu na sijui. Na nikwambie kitu, ulimwengu wa roho haunaga eti ulikuwa hujui. Haina hiyo. Haina hiyo. Yaani yenyewe wewe ndio umeenda, hainaga yes. Asante. Kwamba eti mimi nilikuwa sijui, hainaga hiyo. Kwa hiyo umeangalia, inaingia na inatenda kazi kwenye maisha, au mavitu yanatenda kazi kwenye maisha yako. Na ndio hivi hivi, na wanasema mbegu unayomwaga wanaume, mbegu unayomwaga ile na ile ambayo unamwaga ukiwa na mwanamke, ubora wake ni tofauti. Yaani hii ambayo unamwaga ukiwa unafanya masturbation ni yani
Low quality.
yes, ni tofauti na ile kwa sababu yani mwili wenyewe, imagine mwili wenyewe unajua kwa nimechezwa hapa. Yani mwili unajua nimechezwa. Alafu unatumia energy, na energy unayotumia sio energy tu ya akili, mwili na yani ya kila kwa ile energy unayotumia inapunguza utendaji wako kazi wa maisha. Ulikuwa unaweza kusoma vizuri vitabu, huwezi kusoma tena.
Ulikuwa kuna vitu unaweza kufikiria vizuri, uweze kufikiria tena vizuri, kwa sababu hiyo kitu tayari imekuja inaharibu maisha yako 100% kwenye maisha yako. Na sasa ndio maana huduma ama kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yako unakuta haliendi vile ambavyo lilitakiwa kwenda, nalo linafanya nini? Kwa unakuta umeruhusu kitu ambacho kukitoa, yani kimeshaweka mizizi, na utakuja uoe, na ukishaoa huwezi kumridhisha mkeo, kwa sababu ile kitu inakufanya umalize, yani wewe ukishaangalia ile inakufanya, ukisha masturbate inakufanya umalize haraka pa, yani hapo hapo. Sasa ukifika kule inafanya the same. Na hivi hatuna vyakula sasa hivi hatuna vyakula vizuri, hatuli vizuri. Kwa hiyo unajikuta tupo kwenye hali mbaya. So jamani, watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Hiki ni kitu ambacho shetani anakitumia kuharibu maisha yetu, kuharibu destiny zetu, kuharibu makusudi ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yetu. So Biblia inasema ikimbie zinaa, hapa sema azinie na mwanamke hana akili.
Ikimbie, usinegotiate.
Watu wa Mungu,